Waambie watoto wa Mudi, hata wao wakitaka ofisi waambieni tuje tuwakodishie, ila sasa kukodisha kwenyewe zile jezi zinatutisha sisi. Kwa tuambie tunataka tujitofautishe na vilabu vyote ambao vinashiriki ligi kuu Tanzania bara. Timu ya kwanza kuwa na ofisi Tanzania hii ni Yanga. Timu ya kwanza ya kuwa na rais mwenye upeo ni Yanga. Sasa watu wakawa wanajiuliza, hivi na sisi kwa nini tusijenge uwanja? Nani? Unajua kile kioo kile? Dirisha moja nimeulizia haraka haraka kwa hesabu zangu za haraka haraka milioni 5. Dirisha hili moja. Mlango ule mmoja milioni 10. Sasa ukiangalia lile jengo lina milango mingapi na madirisha mangapi? Kwa hesabu za haraka haraka ambao nimezipiga nikiwa Majoe kule, kwa hesabu za haraka haraka jumla jengo hili ukarabati peke yake umetumia trilioni 28 na bilioni 8 na pointi pointi. Sasa watoto wa Mudi hizo hela wanazo. Bosi wao muuza juisi yule. Sasa afikishe trilioni 8 na pointi pointi huko kwa kuuza juisi za 500 500. Why? Kwa waache kutufananisha sisi Yanga Dar es Salaam Yanga African na watoto wa Mudi aka Wazurulaji FC. Kwa saa 8, saa 9, 10, 11 kila kitu kitakuwa wazi. Maana watu najua wapo huko watoka wanasubiri kwa hamu kweli kweli. Na hii ndio maana ambayo juzi imezinduliwa Happy Birthday ya Yanga. Happy Birthday ya Yanga ndio kuambanisha pamoja na sherehe za kuja kuzindua ofisi mpya. Ila Happy Birthday itaendelea mpaka tarehe 11 hitimisho yake itakaofanyika mkoani Mbeya. Kwa ndani au Ikulu ya kwa Mama Samia Magogoni. Na ndio maana kupitia mwenyekiti wetu Engineer Hersi akaona haina budi sasa, hakuna haja sasa hivi mwekezaji anataka kuidhamini klabu, basi mpaka sisi tukutane kwa mdhamini GSM kule Posta, twende tukakutane sijui Vitauni kule Kigamboni ambao wachezaji wote wakati jengo tunalo, kwa nini karabati ofisi? Sasa ofisi yenyewe kwanza unapokarabati kwanza angalia ujenzi wa sasa unataka mambo ya kisasa. Ujenzi wa sasa hivi hauendi na mitofali shehe. Sasa hivi ni full aluminium. Unaona bana? Na nilikuwa nakwenda huko huko shehe. Unajua unapo ni partition za vioo na vioo vyenyewe unaangalia sio vile vioo vya kujitazama hivi. Ni golden ndefu. Watu wanaweza kujua golden ndefu ni nini? Dhahabu matupu. Yeye inatakiwa vile vioo ambao ni gold, ambao vile mtu anaweza akawa ndani. Sawa, humuoni, lakini alokuwepo ndani anakuona. Hiyo ndio golden ndefu. Sisi tumeelewana shehe. Yaani mtu yupo ndani kule, wewe wa nje anakuona. Ila wewe wa nje huku humuoni. Na kile kioo kikipiga ngumi hivi, kipo kama bulletproof. Yaani ikizinduliwa zile pop, bwana, jambo la kwanza la kwenda kuingia ni kwenda kuangalia ofisi ya Engineer Hersi ambao ni mwenyekiti wa Yanga. Na ili iwe ofisi sio ili mradi, unaangalia kwanza meza iliyokuwepo pale ya Golden Denifu. Unaona bana, Golden Denifu ina maana madhahabu matupu. Na hii yote tumepata taarifa kwenye klabu bingwa msimu huu. Bwana, rais wa CAF anasema kombe la Yanga msimu huu. Unaona? Kwa hiyo sasa rais wa CAF anasema Yanga ikibeba kombe la Golden Denifu la klabu bingwa, rais wa CAF ataongozana na Yanga moja kwa moja kuteremka Mwalimu Nyerere International moja kwa moja mpaka makao makuu ya Yanga. Sasa atakujaje rais wa CAF aje akute ofisi kama za watoto wa Mudi, milango ambao tangia mwaka 1936 mpaka leo ipo? Inakuwaje? Ndio maana tukaamua kutengeneza jengo letu. Jengo lipo, ofisi za kisasa zilizokatwa kwa partition kwa kutumia aluminium. Sasa hivi ukiniuliza Engineer Hersi rais wa Yanga anapatikana wapi? Nakwambia twende Twiga na Jangwani. Ukiniuliza ofisi za Mangungu zinapatikana wapi? Yaani mwenyekiti wa watoto wa Mudi, nakwambia labda twende nyumbani kwake, wana ofisi wale. Ukiniuliza ofisi za msemaji wa watoto wa Mudi Ahmed Ally zinapatikana wapi? Twende nyumbani kwake. Ukiniuliza ofisi ya Ally Kamwe inapatikana, twende makama wapi? Ofisi ya piga picha Yanga inapatikana, twende Jangwani. Yaani kila kitu sasa hivi ni Yanga. Hapa sasa hivi wanaita Pentagon Manjano House. Sijui tumeelewana? Panaitwa Pentagon Manjano au Kijani House hapo Jangwani. Kwanza angalia jengo lilivyokuwa lina hadhi. Yaani pale ukija pale kwanza parking ya bodaboda ipo, parking ya magari ipo, parking hata wewe mwenyewe ukienda pale unasimama bila kubuguziwa. Lakini ukienda kwa watoto wa Mudi kwenye jengo lao, mama yangu, hata kusemu ya kusimama hamna. Pale kwenye mlango wao tu wa kuingilia pale wamachinga hivi. Wanauza mitumba pale hivi. Ukija pembeni huko wanauza kahawa huko. Ukija huko wanauza kahawa tangawizi huko. Ukienda kwa nyuma kule wanauza kamkangafu, wanzuki, ulaka kule. Kwa unaona jinsi gani ile klabu ni genge la wahuni. Hawana ofisi. Na jambo hilo kwamba tunakuja kuzindua ofisi. Baba, kuna uwanja. Nasikia Mama Samia yuko njiani. Anakuja kuweka jiwe la msingi kuja kujenga uwanja kama wa Old Trafford kule kwa kina Fernandes. Kwa hiyo msimu ujao, misimu inayokuja huko, mbungi ya CAF ya kimataifa haina haja kwenda Benjamin Mkapa, mbungi inakuja kupigwa hapa. Na ukiangalia hapa pana hadhi kabisa, na ukiangalia uwanja ni mkubwa sana, watu wanaweza wanauchukulia poa poa nini.
Huu uwanja kashapatikana mkandarasi. Alafu sisi uzuri hatuna haja kutafuta injinia, kwa sababu mwenyekiti mwenyewe wa Yanga anaitwa injinia. Sasa tunatafuta injinia wa nini shehe? Kwa hiyo sisi tunaona sisi wenyewe tunajikidhi. Sasa wale watoto wa Mudi ukiwauliza mpaka sasa hivi, ukiwauliza mna uwanja, utasikia nina uwanja. Waulize uko wapi, utasikia uko Bunju. Sasa siku zote mimi ninavyojua mimi rais wote Tanzania, ukiona uwanja upo nje ya mji, hilo ni shamba. Uwanja lazima ukae mjini. Unaona hata Benjamin Mkapa pale. Yaani ukiona nyumba ziko pembeni, wale ni wanajeshi. Uwanja lazima ukae mjini. Sasa watoto wa Mudi waulize wanaposemaga na uwanja upo Bunju, wanitajie mechi gani hata ya kirafiki washawahi kwenda kucheza kule. Sana sana naonaga ile basi lao lile, sina soba lori lile linaendaga kule Bunju. Sana sana mle ukilisimamisha ile lori lao lile, labda utakutana na majembe na mashoka wanaenda kufanya mambo ya usafi. Lakini uwanja unajengwa mjini. Sasa piga mahesabu. Kariakoo sio town jamani. Mimi mwenyewe nimetoka mjini nani Majoe kule. Nikasema naenda mjini Kariakoo. Hapa ndio mjini. Tena umezungumza kabisa, Stevila alikuja hapa, Kaunda alikuja hapa. Haya watoto wa Mudi, jengo lao linaitwaje? Kwa hiyo unaona ni jinsi gani utofauti baina yetu na watoto wa Mudi ni mkubwa kweli kweli. Na ndio maana hii inaitwa Dar es Salaam Yanga African, watoto wa Tanzania na bara la Afrika lote. Hawa watoto wa Mudi wanaitwaje? Hakuna wanacho. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, hata wao wakitaka ofisi waambieni tuje tuwakodishie. Ila sasa kukodisha kwenyewe zile jezi zinatutisha sisi. Kwa tuambie tunataka tujitofautishe na vilabu vyote ambao vinashiriki ligi kuu Tanzania bara. Timu ya kwanza kuwa na ofisi Tanzania hii ni Yanga. Timu ya kwanza ya kuwa na rais mwenye upeo ni Yanga. Sasa watu wakawa wanajiuliza, hivi na sisi kwa nini tusijenge uwanja? Nani? Unajua kile kioo kile? Dirisha moja nimeulizia haraka haraka kwa hesabu zangu za haraka haraka milioni 5. Dirisha hili moja. Mlango ule mmoja milioni 10. Sasa ukiangalia lile jengo lina milango mingapi na madirisha mangapi? Kwa hesabu za haraka haraka ambao nimezipiga nikiwa Majoe kule, kwa hesabu za haraka haraka jumla jengo hili ukarabati peke yake umetumia trilioni 28 na bilioni 8 na pointi pointi. Sasa watoto wa Mudi hizo hela wanazo. Bosi wao muuza juisi yule. Sasa afikishe trilioni 8 na pointi pointi huko kwa kuuza juisi za 500 500. Why? Kwa waache kutufananisha sisi Yanga Dar es Salaam Yanga African na watoto wa Mudi aka Wazurulaji FC. Kwa saa 8, saa 9, 11 kila kitu kitakuwa wazi. Maana watu najua wapo watakuwa wanasubiri kwa hamu kweli kweli. Na hii ndio maana ambayo juzi imezinduliwa Happy Birthday ya Yanga. Happy Birthday ya Yanga ndio kuambanisha pamoja na sherehe za kuja kuzindua ofisi mpya. Ila Happy Birthday itaendelea mpaka tarehe 11 hitimisho yake itakaofanyika mkoani Mbeya. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, tukizindua uwanja na tukizindua ofisi za Yanga, makao makuu ya klabu, tukutane kesho Chamazi, Yanga dhidi ya Mashujaa aka wakopesha mabeseni. Tuone ofisi kuzinduliwa za Golden Nif, Golden and Nif. Tukaona maofisi ya Golden Nif, Pentagon House, Majani House, Manjano
Majani.
Hapo panaitwa Pentagon Manjano House, Pentagon Njano House. Twende ukaone ofisi ya klabu ya Yanga, twende ukaone ofisi ya Engineer Hersi. Yani good and neat. Yani kwanza sauti inapotamka good and neat, yani madhahabu matupu shehe. Twende ukaone tukazindue maofisi mapya. Kwa watoto wa Mudi wazurulaji FC wana hata ofisi. Twende ukaone Pentagon Manjano House. Hii ndiyo Yanga, bingwa mabingwa, bingwa alobeba ligi kuu Tanzania bara mara nyingi kuliko timu yoyote.
Oya, sisi ndio wenyewe wenyewe Yanga.